Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na Bwana awe nanyi. Leo Mama Kanisa anaenzi familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu. Ni mfano wa familia ambayo kila mmoja wetu angetamani familia yake iweze kufanana. Na kwa nini familia ya Yesu, Maria na Yosefu na sio Yosefu, Maria na Yesu? Kwa sababu tunakumbushwa kwamba huyu Yesu ndiyo kichwa cha hii familia. Yeye ndiye mwanga wa hii familia. Kwa hivyo kama Yesu anasimikwa aweze kuwa katikati, bila shaka hii familia itaweza kukua na itaweza kuendelea vizuri. Kwa hivyo ni muundo ambao kila familia inatamani familia iweze kuwa, na ndio sababu tunaenzi familia hii sherehe ya leo ili tuweze kujiuliza, na familia zetu zinafanana namna gani, na familia zetu zinakuwa katika hali gani, na familia zetu zinaendana katika hali gani. Hii familia licha ya kwamba ilikuwa imejazwa na neema za Mungu na baraka zake, vile vile walikuwa na changamoto. Tunaona kwamba waliweza kuondoka wakihofia huyu Herode ambaye alikuwa anataka kuua mtoto Yesu, wakahamia kule Misri. Ingawa ilikuwa utabiri, lakini ilikuwa hali ngumu ya kuweza kutorosha huyu mtoto waweze kuhamia kule Misri. Ilikuwa familia ya maskini, kwa sababu ukiangalia wakati ambao walienda hekaluni hawakutoa ndama, lakini wakatoa njiwa wawili, kwa sababu wao hicho ndio kitu ambacho walikuwa nacho. Kwa hivyo tunaweza sema ni familia, ingawa kila familia inatamani kuiga, lakini bado walikuwa na changamoto. Lakini si changamoto asikufanya familia ya Yesu, Maria na Yosefu isikue, lakini waliweza kukaa vizuri na akaweza kutuboresha na kutuonyesha ni njia gani ambao familia zetu zinapaswa kuishi. Na sisi wenyewe wakati ambao tunaenzi hii familia takatifu ya Yesu, Maria na Yosefu, ni Dominika ya kuangalia familia zetu zinakaa namna gani. Baba anatekeleza wajibu wake kama katika familia ama amesahau. Mama anatekeleza wajibu wake katika familia ama amesahau. Na ni wapi ambapo tunaanguka, na ni wapi ambapo tunapaswa kusimama imara ndio tuweze kuendelea vizuri katika maisha yetu. Na tukiangalia katika somo la pili, waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 3 aya 12 hadi 21 inasema kwamba siweze kuishi katika hali ya unyenyekevu, kuheshimiana, kuweza kuvumiliana, na hivyo tukiongozwa na upendo ambao unakaa ndani mwetu. Na zaidi ya hayo kuweza kutihi kila mmoja wetu, tukikaa katika wingi na neema ambazo tumejaliwa. Hizo ni fadhili ambazo kila familia inapaswa kuwa nazo. Na hapa ni kuonyesha kwamba baba anapaswa kuwa baba anayetekeleza wajibu wake katika familia, baba anayetunza watoto, anaoonyesha hali ya kusali, baba ambaye anajali mke wake, baba ambaye ni kielelezo bora katika familia, baba ambaye anamcha Mungu. Je, wewe unamcha Mungu kama baba katika familia? Ni mara ngapi ambao umeingia mambo ya ulevi ukasahau kazi yako kama baba, ama vile vile ukasahau watoto na ukasahau wajibu wa kuweza kulea hiyo familia katika mazingira yaliyo bora? Kwa sababu kuweza kufanya hivyo inamaanisha kwamba ile kazi ambayo Mungu alikupatia umesahau kufanya. Wewe kama baba unafanya kazi yako vyema. Vile vile ni kama mama, wewe kama mama unapaswa kupalilia familia yako katika hali iliyo nzuri, katika maadili na katika tabia. Mwanamke ambaye anaheshimiwa kwa sababu ya tabia zake, kwa sababu ya maneno yake, kwa sababu yeye ni mcha Mungu. Mama ambaye anajali mzee wake, mama ambaye anajali watoto. Je, unajali watoto na mzee wako ama umesahau? Mara nyingi kuna wale mama ambao wanajitunza alafu wanasahau kutunza wazee wao. Basi wewe kama mama kwa kweli umetekeleza mfano bora katika familia yako. Ukiangalia mzee Yusufu ambaye alikuwa mlishi wa Yesu Kristo, alifanya kazi yake vizuri. Hakuwa na kiherehere, hakuwa na haraka. Hali alikuwa anasikiza vile Roho wa Mungu alivyokuwa anaongea na yeye, na hivyo akaweza kufanya kazi yake vizuri. Maria vile vile aliweza kutunza huyu mtoto na akaweza kuwa mama ambao amemakinika katika hali ya kutunza. Je, tunaiga mfano ya hawa wazazi wa kwa Yusufu na Mariamu, ama wewe mwenyewe unaanza kufanya za kwako? Kwa sababu kila kama baba atafanya za kwake na mama afanye za kwake, hiyo familia haitaweza kusimama.
Kwa sababu kila mmoja atakuwa anasema mwenzake, kila mmoja ataenda kupotelea sehemu zingine, na hivyo familia inaachwa bila mfano bora. Kwa hivyo ni lazima tuweze kuona kwamba hakuna yeyote ambaye anafanya vibaya katika familia, na kama haya yote yataweza kutekeleza, basi inamaanisha huu waraka wa Paulo kwa Wakolosai tumeweka vizuri, kwa sababu wamama wanaambiwa kwamba watii wake zao, wanaume wao, na vile vile wanaume waweze kupenda wake zao. Kwa hivyo tunza mzee wako vizuri, tunza mke wako vizuri, mpatie kile chema ambacho ungependa mke wako akuwe nacho, na huyu mzee wako mtunze vizuri kulika kila kitu ambacho ungependa umfanyie vyema, ndio aweze kuwa mwema. Na vile vile watoto na wao hawakuachwa nyuma katika masomo ya leo. Wanaambiwa kwamba ni lazima waweze kuheshimu wazazi wao hata kama hawana akili. Anasema kwamba yule ambaye anaheshimu baba yake atafanya malipizi ya dhambi zake, na yule ambaye anamheshimu baba yake hivyo hivyo atafurahia watoto wake mwenyewe. Na hivyo hivyo tunakumbushwa kama watoto tuweze kuwasaidia wazazi wetu katika uzee wao, hata wakipungukiwa na ufahamu tusiweze kuwadharau. Na hapo ndio kuna uzito. Je, sisi watoto tunaheshimu wazazi wetu? Ni mara ngapi ambao wanadharau babako kwa sababu hajasoma na wewe uko na pesa nyingi? Ama ni mara ngapi ambao unadharau mzazi wako kwa sababu hana chochote na wewe uko na vitu vingi? Ni watoto wangapi ambao wamesahau wazazi wao kule nyumbani, hata wanateketea kule kwa sababu wa maskini, na wewe una furaha na unakula kila kitu. Usisahau baba yako kule nyumbani. Je, mara ya mwisho kuweza kukumbuka babako ama mamako akamtumia kitu ni lini? Ni lini ambao uliweza kusaidia babako na nguo ama babako akamnunulia kiatu, hata ukaweza kumwekea hata credit katika simu, hata ukamfanyia kumnunulia sukari? Hii ni ilikuwa wakati wa Krismasi, hata wengine hawajakumbuka kuwapelekea kitu. Wao wameenda na wakabeba zile vitu vyote ambao watoto wa wazazi wao walikuwa wameweka. Je, wewe ni mtoto wa aina gani? Kama huwezi kutunza wazazi wako, una wajibu wa kutunza wazazi, kwa sababu waliweza kukulea kwa shida na wakakufikisha pale ambapo umefika. Ni juhuda yao, wamejinyima vitu vingi. Wazazi wetu hata zile nyumba ambao wanalala hata hasikai vizuri, zimebomoka. Hata wengine hawana godoro ya kulalia, hawana blanketi ya kujifunika, hawana mafuta ya kujipaka, hata hawezi kula chakula ambacho kiko na chumvi. Na wewe uko na anasa ya kila sehemu, unakula, unakunywa, unasahau wazazi wako kule nyumbani. Wakati ndio huu unaambiwa kwamba uweze kukumbuka wazazi wako, hata kama wako maskini namna gani, hata kama wako wagonjwa namna gani, hata kama wako na fahamu. Tunaambiwa kwamba tuwaheshimu kwa sababu ni wazazi wetu, na tunaweza kupata baraka katika hali hiyo. Usisahau katika maisha kwamba vile unavyofanyia wazazi wako, hata watoto wako wanaweza kufanyia hivyo. Vile unakataa kuwapatia kitu, hata watoto wako wanaweza kosa kukupatia kitu. Kwa hivyo usisahau wale wazazi ambao Mungu amekujalia. Na ili haya yote yaweze kutimia katika somo letu la Injili ambayo tunasoma Mwinjili Luka sura ya 2 aya 22 hadi 40, tunaona jinsi ambavyo Yosefu na Mariamu waliweza kutoa watoto wao kule hekaluni, wakaweza kukabidhi mtoto wao wa kwanza mikononi mwa Simoni ili Mungu aweze kumchukua na amtumie vile angetaka. Hiyo ni changamoto katika maisha yetu. Wakati ambao ulizaa watoto wako uliwapeleka wapi? Kanisani ama uliwapeleka kwa waganga? Wakati watoto wako walikuwa wanaanza kutembea, ni wapi ambapo uliwapeleka? Wengi wetu badala ya kuwapeleka kwa Mungu, tunaanza kuwapeleka kwa waganga. Wanafanyiwa vitu vingi ambavyo baadaye zinaanza kuwasumbua. Lakini tunapatiwa mfano wa Yosefu na Mariamu ya kwamba tupeleke watoto wetu kanisani, wapeleke pale wabarikiwe, kwa sababu huo ndio mzao wa kwanza, na Mungu ataweza kubariki haya yote, kwa sababu hakuna familia itasimama kama hakuna Yesu katikati yao, na kama wao wenyewe hawajajikabidhi kwa Mungu. Ni lazima tujikabidhi kwa Mungu, tukabidhi watoto wetu kwa Mungu, tukabidhi kazi ya mikono yetu kwa Mungu, kwa sababu Mungu peke yake ndio anaweza. Na wakati ambao unapeleka, usiangalie udhaifu, usiangalie umaskini wako. Yosefu na Mariamu hawakuwa tajiri, hawakuweza kupeleka ndama kule, lakini walipeleka njiwa wawili ama makinda wawili, kwa sababu hicho ndiyo kitu ambacho walikuwa nacho. Je, mara ngapi ambao unaenda kanisani Na hata huwezi kupeleka kitu. Mara ngapi ambao unaenda kanisani na huwezi kupeleka watoto wako kwa Mungu na kuwatolea dhabihu ama kuwatolea sadaka, na Mungu amekujalia na Mungu amekupatia uwezo. Huyu Yusufu na Mariamu hawakuenda hivyo, lakini walipeleka, na hao waliweza kukaa imara kwa sababu walikuwa na azimio katika maisha yao na lengo kuu katika maisha yao kwamba ni lazima wamtolee Mungu. Je, umeweka mambo yako kama lazima kutolea Mungu? Ni mambo gapi ambao umeyasahau, na badala ya kutumia lazima, wewe unafanya kulingana na vile roho yako inakuonyesha. Vitu vingine ni vya lazima. Jiwekee kwenda kanisani kama lazima. Jiwekelee kama kutoa watoto wako kanisani kama lazima. Jitolee kutoa kukabidhi Mungu kazi yako kama lazima. Na hapa ndio ukuu wa Mungu unaonekana. Na wakati ambao walienda walipata Simoni na Hana, walikuwa wazee ambao walikaa kanisani kwa miaka mingi. Hiyo ni ishara nini? Ni kuonyesha kwamba sisi hata tukue namna gani, kwa Mungu tu ndio kuna tulizo. Wangao walikuwa wako na chochote, hawangeweza kupata chochote mahali pengine, lakini kwa Mungu tu ndio aliweza kupata tulizo. Kwa nini? Kwa sababu neema za Mungu zilikaa katika maisha yao. Kwa hivyo na sisi pia tukatalie kanisani, katalia familia yako iweze kukaa katika kanisa, kazi zako, kaa hapo kanisani, katika umaskini wako, katika shida zako, katika mahangaiko yako, katika utajiri wako, katika furaha zako, na Mungu atakutuliza, hatakuacha ukose furaha. Huyu Simeoni alipata furaha mwishoni. Huyu Hana aliweza kuadhiria ukuu ule ambao aliuona. Na sisi tukikaa katika kanisa hivyo hivyo, Mungu naye ataweza kutufurahisha na ataweza kupatia kile ambacho tunakihitaji. Huyu Yesu, huyu mtoto ambao alitolewa, alikuwa sababu ya kuanguka wengi na kuinuliwa kwa wengi. Katika hali ya kujitoa sisi wenyewe, kama utakabidhi watoto wako kwa giza za ulimwengu, utaanguka. Kama utakamkabidhi Mungu, utainuliwa. Kama utakubali Yesu Kristo katika maisha yako, ataweza kukuinulia biashara yako. Kama utafuata nguvu za giza, utaweza kuangamia. Kwa hivyo ni lazima wewe mwenyewe ujione ni njia gani ambao unaona Mungu Yesu Kristo katika maisha yako akikuinua katika hali ya utekelezaji, akikuinua katika hali ya maadili, akikuinua katika yote. Ukimtegemea Mungu, hakuna siku moja utaanguka. Tujikabidhi katika maisha yetu ndani ya Kristo, hivyo hivyo nguvu zake zitaweza kutuinua, na yule mwovu ama maadili yale mabaya yataweza kuangushwa, kwa sababu hawatatushinda nguvu. Basi tuombe katika hii Dominika ya leo ya familia takatifu. Mungu abariki familia zetu na siweze kumpendeza siku zote. Tumsifu Yesu Kristo. Tuombe. E Mungu, umependa kutuonyesha mifano bora ya familia takatifu. Tujalie kwa hema tuweze kufuata mifano hiyo familia takatifu katika fadhila za nyumbani na kuungama kwa mapendo. Na tuomba hayo kwa njia ya Kristo na Bwana wetu. Na Bwana awe nanyi, na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia sherehe njema.